Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwa majina naitwa Pastor Felix. Ya na ningependa kuwasalimia mchana wa leo wapendwa wasikilizaji na wale wanaotutazama katika mtandaoni. Leo hapa tuko na mgeni ambaye ni Pastor Isaac na ataenda kutuzungumzia mambo mawili matatu kuhusu shetani ni nani. Leo tuko na mada ambayo tunaulizana shetani ni nani. Najua wewe inawezekana unajua ama hujui. So leo ningependa kuweze kujua, na ndugu yetu hapa ni mwalimu wa neno na ataweza kutufundisha vyema na kutufanya tujue zaidi ya jinsi ambavyo tunavijua. So karibu ndugu, unaweza sema majina yako na pia ukaweze kuleta ujumbe na Mungu atatubariki pamoja.
Asante sana mwalimu wangu Felix kwa sababu ya mwaliko huu katika studio hii. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa nafasi ambayo umenipatia, na leo ninaweza kushuhudia kwamba Mungu amefanya mambo makubwa tukaweza kukutana hapa ili tukaweza kuzungumza. Majina yangu ni Pastor Isaac Momanyi, ninampenda Yesu sana na mungoja, maana atakapokuja tuende na yeye mbinguni. So katika leo vile mwalimu amekuambia ni kwamba tuko na mada kuu ya kwamba shetani ni nani, na nitaenda kuelezea kidogo, tutasaidiana na yeye kidogo ili tukaweze kuafikiana kwa maneno haya. Kwanza ninajua kila mmoja pale nje unapata kuelewa kwamba shetani alikuwa ni malaika, na katika malaika wote ambao walioumbwa tunaambiwa kwamba shetani aliumbwa akiwa kiumbe kizuri sana. So shetani alikuwa ni malaika, he was a spirit. Shetani alikuwa malaika na jina lake halisi hakuwa anaitwa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer. Yaani malaika ule akiwa pale mbinguni alikuwa Lucifer, ndiye alikuwa kiongozi wa nyimbo pale wakimwimbia Mungu mwenyewe. So shetani alikuwa ni roho ambayo baadaye baadaye ilikuja ikamuasi Mungu kwa sababu ya huyu Lucifer mwenyewe kutaka kujiinua kiwango amfikie Mungu, ajifanye Mungu kule mbinguni. So hicho ndicho kilimfanya Mungu akaondoa hiyo roho ya shetani pale mbinguni pamoja na wale malaika wote ambao walikuwa wanamfuata yeye wakisema kwamba ni heri wewe ukue kama Mungu. So malaika ni spirit ambaye alikuja duniani akaitwa shetani. Ukikumbuka kuna mahali Yesu alimwambia Petro ya kwamba enda nyuma yangu Petro, enda nyuma yangu shetani. Alimwambia Peter ya kwamba aende nyuma yake shetani. Ule shetani ambaye Yesu aliambia Peter kuhusu, sio Peter alikuwa shetani, bali ni ile roho iliingia ndani ya Peter kutaka kukataa yale ambayo Mungu ameyapanga yakaweze kufika ama yakaweze kutimizwa, na huyu Peter akawa ameingiwa na roho chafu, akawa anakataa. So shetani ni roho yoyote ambayo iko kinyume na Mungu, roho ambayo inampinga Mungu, roho ambayo inapinga maandiko matakatifu, roho ambayo inakupinga wewe saa zile unataka kufanya maneno mazuri kama kusaidia watu, kama kuenda maombi, kama kuenda kuhubiri, unasikia roho inakukataza, inakwambia usiende, huo ni muda unaharibu. Huyo ni shetani. Sasa shetani ni roho ambaye hapa awali alikuwa malaika. Karibu sana.
Yeah, so wapendwa, mmesikia kwamba shetani ni roho. Na ndugu, tuseme sasa shetani ni kile kitu ambacho kiko kinyume na Mungu. Na nikuulize, ni vipi unaweza waambia wapendwa kuhusu jinsi ambavyo shetani anafanya kazi?
Asante sana kwa hilo swali. Ni swali nzuri na najua kwamba mahali popote ulipo na wewe pia unajiuliza hilo swali. Kwa hivyo tutaenda kukujibu hapa moja kwa moja. Uliuliza kwamba
ni jinsi hipi unaweza mwambia mpendwa, ama ni jinsi hipi ambavyo shetani hufanya kazi?
Jinsi ambavyo shetani hufanya kazi.
Yeah.
Ilikwisha kuweka hapo kwa hiyo mazungumzo nimepita nikiongea kwamba kwa kila jambo ambayo unalitenda na ni jambo nzuri, ukipata ndani mwako tena unahukumika kwamba hautendi vizuri, Huyo ndio shetani. Sasa hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa mfano, wewe ni mhubiri, unataka kwenda kuhubiria watu, waambie ujumbe wa Yesu, alafu ndani yako unasikia ukikatazwa ya kwamba usiende kuhubiri utaibika. So hiyo ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kuharibu mipango yote mizuri, lakini tuko na ushindi mkuu. Maana Yesu alipoenda mbinguni aliambia wanafunzi wasitoke Yerusalemu mpaka Roho atakapokuja. Maana Roho ndiye mwalimu wetu, ndiye atakayetufunza, ndiye atakayetuelekeza. Sasa ukiwa na Roho wa Mungu, wala si roho ya shetani, ukiwa na Roho wa Mungu basi utawezeshwa kufanya mambo yote sawa sawa. Maana Roho wa Mungu tulipewa akae na sisi. Na ukumbuke shetani pia anakaa na sisi.
Yeah, so na nikiuliza jambo lingine, maana leo tunamwongelea shetani ni yupi na jinsi ambavyo shetani anafanya kazi. Tena kisha baadaye tutakuja kueleza jinsi ambavyo kumshinda shetani. Sasa ni mtu yupi, nikiuliza, ni mtu yupi ambaye shetani anaingilia? Na ni nani huyu ambaye anayeitwa shetani? Ndio umeeleza ukasema ya kwamba ukikuwa mbali na Yesu, na umeeleza kwamba ukiwa mtu ambao ni mpingamizi wa neno, hapo hapo ndipo unamkubali shetani kuingia na unaitwa shetani kwa sababu umekubali yeye kuingia katika maisha yako. Sasa mpendo ambao unanisikiza, nataka ukaelewe na ukafahamu ya kwamba shetani sio vile ambavyo tulikuwa tunajua. Maana mimi nikiwa mdogo nilikuwa najua shetani ni mtu mweusi, mtu ambao ni mtu haonekani, ni mtu ambao hutembea mchana. So leo nikiuliza, huyu shetani hutembea mchana ama bado hata hutembea usiku peke yake ama bado mchana upo?
Asante sana kwa hilo swali. Nitaanza kujibu ile swali la kwanza alafu nitakuja kwa hilo. La kwanza uliuliza kwamba shetani anaingililia mtu gani? Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 7 inasema kwamba mkimbie shetani naye atawakimbia, mkaribie Mungu naye atawakaribia. So hawa ni wawili na wewe uko katikati.
Yeah.
Sasa uchaguzi ni wako, unataka kwenda upande gani? Tukiangalia katika ulimwengu wa sasa, watu wamependa pesa na wamependa mambo ya dunia kuliko kumpenda Mungu, ambapo mali nyingine ambayo tunaona ya watu wanakuwa nao katika duniani hawajapata kwa njia nzuri. So mtu yeyote ambao shetani anaingililia ni yule mtu ambaye afanyi mapenzi ya Mungu. Unaona pale huko katikati. Sasa Yakobo anakuambia kwamba chagua, toroka shetani umkaribie Mungu, naye atakukaribia. Ukitoroka shetani yeye atakutoroka. So sasa wewe uko center, unataka kwenda kwa Mungu ama unataka kwenda kwa shetani? So ni yule mtu yeyote ambaye hayafanyi mapenzi ya Mungu. Alafu tena tukakuja tukauliza swali lingine, shetani anapenda kutembea saa ngapi? So hata mimi nikiwa mdogo na pale mwanzo nilikwisha kuambia kwamba shetani aliumbwa kiumbe cha ajabu, kiumbe kizuri, kirembo, mzuri, hata huko kumwangalia unamtamani, na nikuhakikishie kwamba urembo wake haukutoka. Kwa hivyo shetani, kama kuna kitu kirembo ni shetani, maana urembo wake bado upo. Msiyafuate mambo ambayo mnayaona watu wanachora picha wakiweka pale eti mtu mweusi akona pembe, eti ni shetani. Shetani hana pembe. Shetani ni malaika na ni spirit, nimekwisha kuambia. Lakini mwenye alichora picha alichora vibaya akiweka eti ni mtu mweusi akona pembe. So tuondoke katika huo weusi na pembe. Na tukienda ndani sana, wale walichora hiyo picha walionyesha weusi ni shetani, kisha wakaweka picha nyeupe wakasema ni wa Mungu. Sasa na katika maumbile ya duniani tuko na Waafrika pia tuko na Wasungu. So tukifuata maneno hayo tutakuja kujua kwamba Wasungu wengi wanajua Waafrika ni mashetani, ambapo ni kinyume kabisa. Sasa nawahakikishia kwamba tusiyafuate michoro ambayo imechorwa na watu. Shetani ni kiumbe kirembo sana. Kama kuna kitu kiliumbwa kirembo ni shetani. So shetani Hana wakati eti sasa huu ndio wakati anatembea na huu ndio wakati atembei. Tukikumbuka kisa cha Ayubu, wakati ambapo Mungu alimuuliza Shetani kwamba unapita pita huku na kule, unatoka wapi? Shetani alimwambia napanda huku na teremka pande naenda pande hiyo. Ndio Mungu akamuuliza, ni mtumishi wako Ayubu umeona? Sasa unaona ni mtu wa kutembea tembea, so hana limits. Anaweza kukujia usiku, anaweza kukujia mchana, ambapo wewe ndio ujiset kwa mapenzi ya Mungu, ndio labda uepuke na maneno hayo.
Amen. So mpendwa, unaposikiza hapo, na ningependa ukaweze kufahamu kitu moja kwamba shetani sio mtu, na shetani sio mweusi, na shetani sio chitu, na shetani sio kitu kidogo, na shetani sio vile unafikiria. Shetani ni roho. Shetani ni roho.
Yes.
Na wewe unaweza mkubali aingie ndani mwako, na wewe unaweza mkataa kuingia ndani mwako. Maana katika maandiko hayo Biblia inasema ya kwamba mkatae shetani naye atawakimbia, na mkaribie Mungu naye atawakaribia.
Yes.
So let me talk about the family and in our families I want to talk something there. Tukikubali sisi wenyewe, yani sisi wenyewe tunaweza mkubali shetani atuingilie, aingie ndani mwetu, atokeleze mbele, aingie kwa watoto wetu, ama akaweze kuingia na kufanya vile anavyotaka. Na kuna watu wengi ambao wamesumbuka sana wakimkasti shetani, kemea shetani, unamkemea zaidi. So hapo hapo nimeshika jambo la kwamba hata shetani sio mtu wa kukemea, bali ni mtu wa kumkataa. Na unapomkataa naye pia atakuondokea. So na ukimkaribia Mungu naye atafanya nini?
Nawakaribia.
Atawakaribia.
Yes.
So sasa nataka utazame hili jambo. Mara nyingi watu hufanya mambo wasiyoyapenda, na wengi hufanya mambo wanaoyajua na wanaofahamu vyema. Watu wengi hukosea wengine wakifikiria kwamba mwengi ukimuuliza anasema ni shetani, I was tempted with Satan. Na sasa wewe mbona ukubaliki kutumika? Mbona ukubali huyu roho wa shetani ingie ndani mwako kukutesa? Na mbona ukubali huyu shetani ingie ndani mwako ili kuharibu yale ambayo Mungu ana mipango juu ya maisha yako? So wewe mpendo, unaweza epuka haya. Unaweza muepuka shetani na unaweza mkataa shetani. So leo nimejifunza jambo ya kwamba shetani ni roho, na sio vile nilikuwa najua ama sio vile ulikuwa unajua. Shetani sio chitu. Shetani sio mtu mweusi. Shetani sio mtu ambaye maybe ako mchafu, ako vipi. Bali shetani ni roho. Na huyu roho ukimkubali atakusumbua mpendo. Huyu roho ukimkubali atakuteza na ataharibu hata jamii yako, na ataharibu hata kanisa la Mungu, na ataharibu hata ibada ya Mungu. So mpendwa, unaposikiza hivyo, fahamu ya kwamba shetani ni nani. Jua kwamba umejua shetani ni nani na umefahamu vizuri shetani ni nani. Sasa leo nataka ni tukaweze tena kuongelea kuhusu kumshinda shetani. Sasa ni vipi ambavyo utamshinda huyu shetani? Ni vipi ambavyo utamshinda huyu roho ambaye ni shetani? Asiingie ndani mwako kuharibu, asiingie ndani mwako kukuteza, wala kukufanya ukae mbali na Mungu, ama uharibu kanisa la Mungu ambaye ni mwili mtakatifu ambao Bwana amekupa. So mpendwa, unaweza aje swala hilo? Unaweza aje mshinda shetani?
Nawapa encouragement ya kwamba shetani ni spirit. So kinachohitajika kwako ni kumkubali Yesu. Kisha mkubali Yesu akiingia ndani yako, basi utapata mbinu ya kumshinda shetani. Ambapo kwa sasa hatuwezi tukasema hii ndio mbinu utatumia, hii ndio utatumia. Maana pia the same book of James inasema kwamba wewe unaomba umefanya vizuri, lakini ukumbuke kwamba shetani naye anaomba mpaka anatetemeka. Kwa hivyo maombi sio njia moja ya kujitenga kutoka kwa shetani. Unajua shetani tunaelewa kwamba mabaya yote ambayo yanatupata yanatoka kwa shetani, na mazuri yote ambayo tunayapata yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kitu kama kwa mfano ugonjwa, Mungu hawezi kupea ugonjwa, lakini anaweza kubali shetani alete ugonjwa. Unakumbuka hiyo maneno yako katika kitabu cha Ayubu, wakati ambapo Shetani alimuomba Mungu ruhusa ya kumjaribu Ayubu na Mungu alimpea ruhusa, lakini hakumruhusu achukue uhai wake. So magonjwa yanaweza kuwa yapo kwetu na tunashindwa tufanye namna gani. Suluhu sahihi ya kumshinda shetani na magonjwa yake ni kumkubali Yesu ndani yako. Katika kitabu cha Yohana 15 ambapo inasema kwamba Yesu ni mzabibu wa ukweli, baba yake ni mkulima na sisi ni matawi. Sasa tukiwa ndani yake tunaweza omba lolote na tutapata. So the best way ambao nitakwambia ya kumshinda shetani ni kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako. Akishaingia basi yeye ndiye atakupatia mbinu ya kumshinda shetani.
Amen. So hiyo ni njia moja ambayo ya kumshinda shetani.
Yes.
Kitu ya kwanza lazima umkubali Yesu aingie ndani mwako. Na akishaingia ndani mwako atatawala. Nao sasa nikitoa mfano ya kwamba huwezi panda mti na ukauache hivyo. Manake kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati pia wa kupanda na pia kuna wakati wa kuvuna. So umemkaribisha Yesu, ameingia ndani mwako. Hiyo haitoshi peke yake. Maana tumeambiwa hata kama ni maombi na zaidi ya hiyo. Sasa njia moja, kitu ya kwanza umkubali Yesu aingie katika maisha yako. Kitu ya pili kumshinda shetani ni kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, it's a very good way to win the devil, to overcome the challenges. Ukisoma neno la Mungu, shetani huwezi ukamshinda hivyo. Manake nataka nirudi katika kujaribu kwa Yesu, vile ya kwamba shetani alikuwa anatumia. Ukitazama hapo hapo, alikuwa anatumia neno, anasoma neno lakini anamconfuse kwa neno. Ikawezekana ya kwamba angeweza kumuwini, maana yeye ni roho wa Mungu na yeye ni mwana wa Mungu. So usipokuwa unasoma neno la Mungu, ni rahisi sana shetani kukufunja ama kukutoa katika njia ya Mungu. Ndio umemwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Bila kusoma neno pia huwezi ukamshinda shetani. Manake tazama jinsi anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe lifanye nini?
Liwe mkate.
Liwe mkate ule. Haingekuwa ama haikuwa jambo ngumu kwa Yesu kufanya, lakini ni nani huyu ambaye amefanya nini? Anakuambia. So shetani hutumia njia mingi. That's how anatumia njia ya kuangusha watu. Anasoma neno then analitwist kidogo tu. Sasa wewe kama hujalisoma na hujalielewa, ni rahisi sana kukubaliana na yeye. Tazama vile anamwambia Yesu, eti kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe huko chini, imeandikwa ya kwamba atakuwekea malaika wa kufanya nini?
Wa kuchukua.
Wa kukuchukua. Ndiyo, imeandikwa ya kwamba atakuwekea, lakini ni kwa wakati gani ambao unafanya hili na ni nani huyu? Yesu akamwambia kwamba imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama vile ambavyo anampeleka juu, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu na hivi vyote unavyoona hapa ni vyangu, nisujudie tu na utafanya nini? Na Yesu akamwambia hapo hapo, imeandikwa umwabudu Mungu pekee.
Peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kumshinda shetani mpendwa, lazima kitu ya kwanza umkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Kitu ya pili, lazima ukubali kusoma neno. Maana unaposoma katika the book of Psalms inasema hivi, ni njia ipi ambayo kijana atamshinda shetani? Ni kwa kusoma neno la Mungu. When you read in the book of Psalms 119, down there you can see that. Ni njia ipi mwanalika au ama kijana atamshinda shetani? Ni only kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma neno la Mungu uko na uwezo wa kumshinda shetani. Yeremia akasema ya kwamba nilipoyapata haya, nilipopata hili neno lako likawa chakula changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huwezi mshinda shetani bila kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni njia, neno la Mungu ni baraka, neno la Mungu ni chakula chetu. Maana imeandikwa hata mtu hawezi ishi kwa mkate peke yake. Na ukiangalia hapa, shetani wakati mwingi hutumia njia mingi na mbinu mingi za kumwangusha mwanadamu ambaye hajasoma neno la Mungu. Tumia chakula, tumia mawazo mabaya, ugeuza neno la Mungu, badilisha. Na ukitazama hapa, shetani husoma tu, maana anajua Biblia vizuri zaidi. So anaisoma sasa hapa anaitwist kidogo, then unaanguka. So huwezi mshinda shetani bila kujua neno la Mungu. Karibishe Yesu ndani ya maisha yako, kuwa msomaji wa neno na kuwa muombaji. Hayo mambo matatu utamshinda shetani. So katika maisha yako na katika yote ambayo unaofanya ili umshinde shetani, mkubali Yesu.
Natembea kwa njia za Yesu. Ndio shetani haja kumjaribu Ayubu. Kitu cha kwanza, Ayubu alikuwa ni mtu ambaye amefuata njia za Mungu. Lakini ukitazama watoto wa Ayubu walipotoka, maana kila wakati Ayubu anapofanya mema kwa Mungu na kwa ajili ya watoto wake, wao walikuwa wanafanya sherehe tu. So there's a way unaweza kuwa umesimama wewe kama jamii, umesimama wewe kwa Mungu, na Mungu kuwe shetani anataka kuongoza jamii, anaweza anguza wewe kama hujashikilia Mungu na kama hujamkubali Mungu na kama mwendani sawa sawa na baba yetu. Maana sisi tumesaliwa kwa mwili mmoja na sisi ni mfano wa Mungu. Mungu alituumba kwa mfano wake. So inafaa yote tunayofanya yawe katika njia ya Mungu. Tumpendeze Mungu, tuishi kwa Mungu, tutembee kwa Mungu, ili shetani anapotujaribu tupate kwamba tuko na yule ambaye anatutetea. Manake usipokuwa na mtetezi katika vita utashinda. So mtetezi wetu sio kuwa na vita, sio kuwa na nguvu, sio kukula sana, sio kuwa wakubwa sana, bali ni kumkubali Yesu na pia kukuwa na mtetezi ambaye ni Mungu. Kupitia kwa Mungu kunaye Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu, maana maandiko yanasema hivi viwili vinavyopigana, Roho wa Mungu na Roho wa Shetani inapopigana, hautakuwa na nguvu ama na uwezo wa kufanya yale ambayo ulikuwa unafanya, maana Roho wa Mungu atashinda. So tusimame kwa Mungu na tumshinde shetani kwa neno na tutabarikiwa. So kwa hiyo siku ya leo tutafikia hapo, na kisha baadaye tutawaletea mengine, na Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Nasapata ombi kwa sababu ya kumalizia hiyo mafundisho.
Na yes, tutaomba. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, maana unastahili sifa na utukufu zako. Asante kwa ajili ya mchana huu na kwa ajili ya mtazamaji ambao anatutazama. Jina lako likaweze kutukuka ulimwenguni kote katika maisha yetu na kwa kila jambo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Hadi wakati mwingine tutapokutana, tutakushukuru. Jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana kwa kunikaribisha hii studio. Na tumai kwamba Mungu atawabariki sana na atawaongezea baraka, maana Mungu ni mwenye baraka mingi.
Oh yes. Hallelujah.